What up, what up, what up? It's your boy Kifaru, your host here in KIFARU TV. Easter, happy Easter holidays to you brethren. Hey, una enjoy Easter ukiwa wapi? Wengi wamefunga mageleni, wamefunga vyombo zao, wamefunga, nasema ati wale Waluhya, mtu anafunga hadi baiskeli eti anakuja tu huku pande za ushago eti kusherekea Easter. Easter, mbona Easter? Easter ina signify kwamba eti Lent imeisha. The Lent period means the death of Jesus Christ, our Savior, our Lord. Aha, so ni kitu important, tunashughulikia mambo ya Easter. Tunafuata tu the teachings of Jesus Christ. Kumbuka ni mwanaye Yesu Kristo. Kumbuka alizaliwa ambapo ni Advent period between the birth. Akakuja akateswa, akatafuta the 12 disciples alafu na mambo kama hayo. So ni mambo ambayo ni teachings tu ambazo tunafata. Wengi wanasema ati ho Kifaru, Kifaru, mbona Easter, Easter, Easter is very important for the Christian community and Christian, si Wakatoliki tu peke yake, Pentecostals, Assemblies, wale ambao pia wanasema ni hizi dini zingine tofauti tofauti, but Easter ni kitu important, kitu nzuri, yani inaonyeshea ile Jesus vile alizaliwa afanyiwa wale the teachers of the law wanasema the Sanhedrin, the Sadducees and the Pharisees and the Jewish community, they were against Jesus teaching. Wanasema Wafarisayo walikuwa wanasema oh, ati anajiita prophet prophet. So Yesu wa Nazareti alikataliwa kwao. Kumbuka Jesus alikataliwa kwao akasulubiwa. Imagine one of the 12 disciples Judas Iscariot ati akafanya betrayal, betrayed Jesus. So Easter inatufunza kwamba Yesu mwanawe Kristo, tufuate teachings ambazo alikuwa ameachia wale disciples before the ascension. So unapata wale Mary Magdalene wakina nani na nani walikuwa wamekuja ati kupaka Yesu pale kwa tumba. Kumbuka Golgotha ndio Yesu alisulubiwa. Imagine Simon of Cyrene akamsaidia, then tunaambiwa curtains zikakatika mara tatu. Yani kulikuwa na radi kachapa nini na nini, yani zile ambazo zilifanyika wakati wa crucifixion. Kumbuka.